Jibu la kukukatisha tamaa kabisa katika jambo ambalo umelifuatilia, hebu leo ikatae, igeuze, uiambie sauti hii naigeuza, ninaenda kufanikiwa, ninaenda kuendelea. Kuna watu walilala usiku wakaitwa, kuna watu waliitwa na sauti za laana, kuna watu waliitwa na sauti za nyoka. Sema amina, ubarikiwe. Inua mikono yako, funga macho yako kwa dakika chache tu, kuna kitu kinaenda kutokea. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa kila jambo jema ulioliachia kwenye maisha yangu. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa tumaini lako, asante kwa neno lako. Sema, e Bwana Yesu, ninashukuru leo kwa kuwa ninaamini unaenda kunitendea, unaenda kunibariki, unaenda kunisimamia, unaenda kuniwezesha, unaenda kuniongoza kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila sauti ya shetani leo haina mamlaka kwenye maisha yangu. Kila sauti iliyowahi kuisikia ikaniletea matatizo, ikaniletea kuumia, haina nafasi leo, haina mamlaka leo, haina uwezo leo, naikataa leo. Hiyo sauti sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai, paza sauti yako, tamka sasa, sauti ya kipepo, achia huyo dada, sauti za majini, achia huyo binti, sauti za laana zinaachia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ondoka sasa. Sema, ee Bwana Yesu, sauti ya laana leo naitoa, leo naikataa, achia leo sauti ya laana, achia maisha yangu. Haya, tamka kabisa, walinena juu ya dada yako, walinena juu ya mama yako, walinena juu ya maisha yako, achia sasa. Wakasema utafanikiwa, wakasema utaendelea, nakwambia itoe, achia, achia. Anena mema sasa hivi, inaachia hiyo sauti, inakukosa kufanya unatoka, nakwambia unatoka, unatoka, kinaachiliwa, nakwambia unatoa, na nyota yako inaachiliwa, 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 inaachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wataita hapa, sauti ya damu ya Yesu, yale machoka yatatoka kichwani, yale machoka yatatoka kwenye tumbo, yale machoka yataachia sura zao, yataachia mikono yao. Tayari, tayari, ita damu ya Yesu hapa. Kuna jambo linatokea. Wachia huyo kaka, achia watoto wake, achia ndoa yake, achia ndoa yake. Wanatamka vibaya juu ya watoto wako, hiyo sauti toa, hiyo sauti toa. Wanatamka vibaya juu ya nyumba yako, kwa mara ya kwanza wanatoka, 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 wanatoka. Kansa inaachia, kansa inaenda, kansa inateketea, kansa inaangamia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nashangaa washa Bwana Yesu, sauti ya Damu yako leo ikanene mema juu ya maisha yangu. Naachilia damu yako ndani ya ofisi yangu, naachilia damu yako kwenye mitaa, naachilia damu yako kwenye kila aina ya baraka zangu zilizopotezwa kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, nina damu ya Yesu, endelea kuita.
Ya kawaida kwenye maisha yao. Asante kwa neema kubwa ulioiachilia leo kwa ukubwa sana kwenye maisha yao. Yesu nisaidie. Kila mmoja aseme amina. Hebu tumtukuze. Yaani sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo roho ya misukosuko, mikosi na balaa za kuzalilisha na aibu sio sehemu yangu leo, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, kila hatima mbaya ya kudhalilika na aibu haitanisogelea tena kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, matatizo ya mara kwa mara kwenye familia yangu ya kuzalilisha na aibu, kuanzia leo sio sehemu ya familia yetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, roho ya kudhalilika na aibu iliyodumu kwenye maisha yangu kwa muda mrefu, kuanzia siku ya leo navikwa vazi la damu ya Yesu. Kuanzia sasa mavazi ya kudhalilika na aibu hayatalala kwenye maisha yangu, hayataweka makao kwenye maisha yangu kuanzia leo. Hebu sema, roho ya kudhalilika na aibu katikati ya ndoa yetu kuanzia leo haitakaa, haitatawala. Maisha yangu yatakuwa ya mfano kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema, roho ya aibu na kudhalilika kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara, eneo la kijiji nilichotokea, kwa damu ya Yesu kuanzia leo sio roho ya kudhalilika, haitakuwa juu yangu wala juu ya watoto wala juu ya familia wala juu ya ndugu zangu, haitatawala. Kudhalilika na kudhalilishwa hakutakaa saa kwenye maisha yangu kuanzia leo. Ewe ugonjwa wa kunizalilisha, ewe tatizo la aibu, achia nyumba yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, achia mume wangu, achia mke wangu, achia taratibu zangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, kila aibu iliyokusudiwa na uovu wa shetani kwenye familia yako leo ni mwisho kwa damu ya Yesu. Hebu sema, tabia za aibu zilizoambatana na maisha ya familia leo hazina uwezo kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, tabia za aibu ndani ya maisha yangu hazina makao, leo zinapita, hazitakaa, hazitatawala kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Amen. Nakwambia wewe mtu uje mbele, na sauti yoyote ulisikia ukiwa umelala, sauti yoyote ulisikia ukiwa macho, uliitwa sauti yoyote, hebu pita mbele. Yesu akusaidie. Fungua moyo wako vizuri na kuhakikishia unaenda kupona sasa hivi. Kuwa na connection, yani kwa imani kubwa. Kuna sauti ambayo haikuwa njema uliisikia. Ninapozungumza hiyo sauti iliyokuita haina amani kwako. Toka ulivyoitwa kila kitu kiliharibika, kila kitu hakikwenda sawa toka ulivyoanza kusikia hiyo sauti. Ninavyozungumza, Yesu anatembea kwako. Yesu anatembea kwako, na hizo sauti zinakuachia. Uliitwa na sauti za mikosi, sauti za laana, sauti za mabaya, sauti za mateso, ukaitwa uende mtoni, uende baharini, uende kwenye giza. Nakwambia sauti yote ambayo ilikuja kwako kwa lengo baya inaachia, na wakati inaachia na matokeo yako yanaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Kikaharibika, kizazi kikaharibika. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ulitaka kumtumikisha kichawi, ulitaka kuishikilia mikono yake, ulitaka kushikilia hatua zake, ulitaka kushikilia mwili wake. Kwa jina la Yesu nakuita, nakwambia unaitwa na damu ya Yesu. Wakati unaitwa damu ya Yesu na damu ya Yesu, familia unamwachia, unamwachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unatolewa makaburini, unatolewa kwenye kaburi. Achia, achia, usikaze, achia. Saa imefika. Sema, e Bwana Yesu, kwa neema yako niko huru kuanzia sasa. Sema, e Bwana Yesu, niko huru kwenye maisha yangu yote kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Yesu atubariki na alibariki neno lake takatifu. Sasa tunafuata taratibu nyingine, atubarikiwe na Bwana. Na ninaachilia kwako kwa neema na mafanikio juu ya hao hawa ambao Bwana shetani amewasumbua kwa muda mrefu. Ninaomba uende ukatende, naomba uende ukabariki kwa ukuu kabisa, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Shusha tu mikono yako Yesu, hakuna mapigano tena kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Msema, e Bwana Yesu, niko huru leo kwenye kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, niko huru leo kwenye kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Na Yesu anaenda kukuponya vizuri. Alafu hebu kuweni na tumaini, kuweni na tumaini. Mungu akusaidie. Tuko katika wiki ambayo ni ya pekee, na Yesu anaenda kukusaidia kwa uzuri. Laana, sauti za uchawi na masononeko hazitakuwa juu ya maisha yangu. Kuanzia leo niko salama kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kila agano La uchawi na ushirikina halitaweza chochote kwenye maisha yangu kuanzia sasa. Yesu nisaidie.